Kwa hivi sasa ni patashika ya kuelekea uchaguzi mkuu, ambapo ni katika zoezi la kuchukua fomu kwa upande wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Tanzania visiwani kule kwa maana ya Zanzibar. Sasa wagombea kutoka katika vyama mbalimbali wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo jana Profesa Ibrahim Lipumba kutoka chama cha wananchi CUF yeye aliweza kujitokeza kuchukua fomu ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wagombea mbalimbali kutoka chama cha NCCR Mageuzi nao pia waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyama vingine ambavyo wagombea wao waliweza kujitokeza. Na hayo ndiyo mengi ambayo yatakuwa yameandikwa katika magazeti ambayo yameandikwa siku ya leo Agosti 12, 2020, siku ya Jumatano. Na hiyo ndiyo inanipa ruksa ya kupitisha kwenye vile vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kutufikia siku ya leo ndani ya Uhondo TV, na hii ni Uhondo Magazetini. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa lenyewe limeandika patashika za ubunge udiwani za geukia neki, viongozi wa dini waonya kukithiri rushwa kuelekea uchaguzi mkuu, Mbowe ahojiwa saa 3 na dakika 45 fedha za wabunge, ni kuhusiana na lile sakata la fedha za kuwachangisha wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Rage asema swala la Morrison ngoma rahisi tu, lakini Russia yaidhinisha chanjo ya corona. Habari katika gazeti hili la Mwananchi. Tuachane na gazeti la Mwananchi, tugeukie gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Leo Jumatano limeandika habari za uchaguzi mkuu, viongozi wa dini watoa ujumbe mzito, wagombea urais wafikia 16, ndivyo limeweza kuandika katika vichwa vyake vya habari vya magazeti katika ukurasa wa mbele. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele lenyewe limeandika Tanzania yatajwa nchi salama zaidi duniani, wagombea urais sasa wafikia 16, Dr. Abasi asema tupo vizuri kidiplomasia. Habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwa juu Yanga ya mnasa Mgana, habari katika ukurasa wa 24 katika habari zake za kimichezo. Mbowe ahojiwa TAKUKURU tuhuma za ubadhirifu, habari hiyo ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika kauli mpya ya IGP kwa Lissu ni kuhusu uchaguzi, shambulio la risasi, aonya wanasiasa kuelekea uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa pili. Wanne zaidi wajitosa uraisi, Sofia Simba apeta kura za wajumbe ubunge CCM, serikali sasa piga marufuku mtoto kusafirishwa bila kibali, habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, habari kubwa lenyewe limeanza kwa kuandika JPM aweka historia mpya sekta ya utalii, Balozi Idi avunja ukimya uchumi wakati, habari katika gazeti la Jiji. Tanzania yatambuliwa rasmi usalama wa wasafiri, habari ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Dunia sasa yapongeza mapambano dhidi ya COVID-19, habari ndani ya gazeti hili la Jiji. Jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hizo. Kituo kisicho na stika ya WMA kisiuze mafuta, habari ndani ya gazeti hili la Jiji. Lakini nigeukie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika neema ya washukia wakulima nchini, Dr. Abasi, Tanzania haina ugomvi na mtu, Profesa Lipumba akabidhiwa fomu neki, RC awapiga marufuku wafugaji kukanyaga bonde la mto Ruvu, habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Watakiwa kuacha kutumia dawa bila kujua mwisho wa matumizi, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika hivyo. Serikali ya Lebanon yajiuzuru, habari hiyo ndani ya gazeti la Majira. Kiboya asema wagombea watakaomkejeli Rais Magufuli hawana nafasi Mara, habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tugeukie gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari limeanza kwa kuandika serikali yaibua mpango mpya kufyeka umaskini, safari treni da Arusha yaiva, IGP Sirro aonya siasa za shari, ni kuelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini milioni 1.4 kaya zitakazofikiwa katika kipindi cha pili cha TASAFU, habari katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Bei ya mbolea aina zote yahusishwa nchi nzima, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Sasa ninalo gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika Zanzibar wampuuza Maalim Seif, Watanzania hatutaki kudanganywa, TLP wamesema hivyo. Taasisi za utafiti mazao zatengewa bilioni 10 na serikali, habari katika ukurasa wa 5. Tukiachana na gazeti hilo la Jamvi la Habari, sasa ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika habari za kimichezo tu. Hapa katika ukurasa wa mbele limeandika Simba ya okota dodo kwa Onyango, Bwaria Son rasmi Yanga, Sogne afichua kila kitu wa Kongo muda wowote. Habari katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Sikia hii mpya ya Sancho, vituko utamu ligi ya wanawake. Lakini Rage Ndolanga Morrison dakika 10 tu kwisha. Habari katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wa mbele. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti limeandika mkali wao Ronaldo apiga bao kila dakika 81, Kane 126. Lakini pia tetesi za mastaa majuu utaweza kujipatia kwa undani zaidi iwapo ukijipatia nakala yako ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linanifikisha kufunga na kuandika nukta katika yale magazeti ambayo yameweza kutufikia siku hapa leo, nikitazama katika kurasa zake za mbele kwenye vichwa vyake ambavyo vimeweza kuandikwa siku hii hapa leo. Mimi naitwa Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi kwa kupata habari na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinakujia kwa wakati sahihi, kwa wakati.